Hapo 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 mwalimu.
Kivuli bana. Kuna kivuli hapa. Leta kivuli hiyo. Toa hapa hela kabisa hiyo.
Sasa unaondoka na mic.
Sogeza ndio. Ngapi hizi?
Hizi kwanza kwa kipekee lazima tuwashukuru wote ambao wamesapoti hii challenge. Tumekusanya 2,470,000 na kwa niaba ya mashabiki, wapenzi, wanachama wa klabu hii kwa kutoa zawadi kwako wewe na mimi kama mwakilishi tu kwa niaba na ukabidhi hapa msemaji mpe nani? Mpe golikipa Djigui Diarra. Hizi ni 2,470,000. Tulianza challenge jana saa 11 jioni na leo saa 6 kamili tumefunga challenge. Kwa hakuna mtu yoyote kunitumia fedha yoyote. Mimi nishafunga rasmi na fedha nimeshakabidhi kwa golikipa na msemaji. Kwa mtu ambaye atatuma usitume, kwa sababu namba hii itaweka block ili watu wengine wasipate changamoto. Lakini kipekee msemaji, lazima niwashukuru watu ambao wametoa pamoja na changamoto zingine. Shukrani.
Asante sana.
Shika Djigui.
Asante, asante sana.
Basi, imetosha. Imetosha.
Asante sana.
Golikipa kaumia, sema asante.
Nimefurahi.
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 Pita huko. Pita kwa hapa kaka. Djigui, pita pita. Tumamaliza.
Haya
Jamani, chap chap kidogo eh.
Ali.
Bwana, hongera kwa mchezo bwana.
Salama. 5 minutes. Isaya. Sinki Barakonte kuwa
Wewe wana mtu wao yuko mbele kule.
Ndivyo John anapenda kutembea taratibu.
Bwana, ule kocha wa Liverpool anaendelea kuzurura. Leo kuna mechi ya Liverpool na West Ham.
Mechi ya leo Ancelotti. Utatuulia President Ancelotti. Utatuulia president wetu.
Na kwa sababu yupo tumpelekee mikate atuambie ule kocha wake anakuja lini kuja kuuza mikate.
Na jogoo leo akiliwa leo.
President inabidi abaki na Yanga tu, Liverpool itamuua.
Liverpool itamuua.
Wa alaikum salam. Kaifa alhal?
Kavaa kabisa New Balance.
New Balance.
Wa Liverpool. Tunamtaka
Sio Liverpool. Liverpool ni nini? Adidas.
Sasa hivi Adidas.
Tumetoka.
Nimetoka huko. Bana, tumekuja kukabidhi mkate. Hapo kocha yako yule shughuli ya.
Arsenal atatulia president.
Nitamkuta pale kwenye bakery.
Leo anacheza na West Ham.
Siwezi kuangalia hiyo mechi.
Pata muda uangalie.
Kipigo cha 9 hicho kwenye mechi 10.
Kwa akija nimkabidhi bodaboda au nimpeni.
Wewe sasa pale kwenye sehemu ya kukanda mikate. Au unakanda na mashine.
Tunakanda na mashine. Ila kwenye usambazaji.
Usambazaji.
Lakini Arsenal amewapa ubingwa
huwa kwako president.
Ya ubingwa ule wa nani sio kwa Wa Klopp.
Wa Klopp. Wewe ndo kale na vijana wako wale.
Basi sasa inabidi tufanye party ya mikate rafiki yangu.
Sawa.
Breakfast moja.
Hali ya tupangie ratiba vizuri wewe. Fanye jambo wewe. Mikate mizuri. Naamini vijana wataenjoy. Pole na safari na pesa. Alhamdulillah tumepata alama moja, sio mbaya.
Sio mbaya.
Hapo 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 mwalimu.
Kivuli bana. Kuna kivuli hapa. Leta kivuli hiyo. Toa hapa hela kabisa hiyo.
Sasa unaondoka na mic.
Ngapi hizi?
Kwanza kwa kipekee lazima tuwashukuru wote ambao wamesapoti hii challenge. Tumekusanya 2,470,000 na kwa niaba ya mashabiki, wapenzi, wanachama wa klabu hii kwa kutoa zawadi kwako wewe, na mimi kama mwakilishi tu kwa niaba na ukabidhi hapa msemaji mpe nani? Mpe golikipa Djigui Diarra. Hizi ni 2,470,000. Tulianza challenge jana saa 11 jioni na leo saa 6 kamili tumefunga challenge. Kwa hakuna mtu yoyote kunitumia fedha yoyote. Mimi nilishafunga rasmi na fedha nimeshakabidhi kwa golikipa na msemaji. Kwa mtu ambaye atatuma usitume, kwa sababu namba hii itaweka block ili watu wengine wasipate changamoto. Lakini kipekee msemaji, lazima niwashukuru watu ambao wametoa pamoja na changamoto zingine. Shukrani.
Asante sana.
Shika Djigui.
Asante sana. Talk kidogo.
Umetosha.
Asante sana.
Golikipa kaumia, sema asante.
Nimefurahi.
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 Pita kwa hapa kama. Djigui, pita huko. Pita.
Msemaji.
Jamani, chap chap kidogo eh.
Ali, pole kwa safari na hongera kwa mchezo mzuri kule ugenini, mmeweza kupata alama moja. Pengine tuambie namna ambavyo game ilikuwepo, maanake kwenye tuliona kwenye TV mkirushiwa mpaka machupa. Ilikuwaje?
Yeah, kwanza ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumesafiri salama, tumerudi salama, na katika yale malengo ambayo yalitupeleka Algeria hatujafanikiwa kupata pointi tatu, lakini tunasema alhamdulillah tumepata pointi moja, pointi ambayo kwenye Champions League hatua ya makundi ukipata away kwenye nchi kama Algeria una kila sababu ya kujipongeza. Mazingira ya mchezo yalikuwa magumu kutoka tunawasili siku ya mchezo mpaka tunaondoka. Mazingira yalikuwa magumu kwa sababu ya fakta mbalimbali. Kwanza, hali ya hewa ilikuwa ni changamoto. Umetoka huku nyuzi joto 30, 31, unakwenda taifa ambalo nyuzi joto inakuja mpaka 3 mpaka 4. Kwa hiyo ilibidi wachezaji wa adapt kwa haraka. Tulikuwa na siku mbili tu za kuadapt hiyo hali ya hewa na kufanya mazoezi kwenda kwenye mchezo. Lakini pia mazingira, of course, sasa hivi kwa uzoefu ambao tuko nao, hii haiwezi kuwa excuse. Unapokwenda nchi za Kiarabu.